Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Anasema amezaa na Doto na Doto kamtelekeza Doto Magari. Nataka wewe uniambie baada ya kuiona hiyo. Kwanza ni vizuri huenda ni kweli hatuja confirm pia, lakini alikuwa kwenye media na akazungumza hivyo. Unadhani ni sawa kumtelekeza mwanamke wako ambaye umepata naye mtoto hata kama so haikuwa mazingira rasmi?
Doto ikasemaje?
Hajazungumza chochote.
Mumsikize kwanza Doto, kwa sababu Doto Magari hawezi kutelekeza familia. Doto sasa hivi ni mtu ambaye anajiweza, hela kula impigi chenga, yuko vizuri, ni mpambanaji ambaye anaingia kwenye rekodi ya wapambanaji bora 2023 ambayo kaishikilia mpaka anaingia 2024, mpambanaji mpya ambaye anapambana na Mungu kamjalia anapata riziki. Hawezi kufanya jambo hilo kwa sababu Doto ana imani, hawezi kufanya hivyo. Kama ni damu yake, Doto atawaeleza yeye mwenyewe, atafata taratibu. Lakini kama ni uongo, Doto ataeleza pia, atafata taratibu, sababu siri ya huyu anayeongea na Doto wanaijua wao wawili. Lakini Doto kwa sasa hawezi kutelekeza mtoto wala hawezi kutelekeza familia, kwa sababu kipato ni kikubwa, uwezo anao, Mungu kamjalia, yupo na tajiri pale. Yaani yeye mwenyewe yupo na Issa Tambu.
Yuko na maana
Issa Tambu ni kijana mpambanaji ambaye anastahili apigiwe makofi pia, na amejipambania sana. Mimi nampa big up sana Issa Tambu kwa mapambano mpaka kufikia pale. Na Doto nampa big up sana kwa sababu ni mpambanaji ambaye anaweza. Pia Doto anapata pesa kupitia sehemu nyingi, ana makampuni, ni influencer sehemu nyingi, yuko na Doto, yuko na Haji Manara, yuko na Issa Tambu, yupo kwenye makampuni kibao. Mimi nadhani kumlea mtoto kwa Doto sasa hivi, ingekuwa zamani sawa, ningesema kwa sababu mimi Doto simjui leo. Unajua ndio maana wengi walikuwa wananiambia Doto tumekuona uko na H Baba, H Baba vipi? Yaani unahisi kama mimi Doto ndo naanza si kuongea naye leo. Mimi Doto ni rafiki yangu tokea zamani. Yaani hapa nazungumzia ni miaka 16 iliyopita. Ni mwanangu tu Doto mimi. Hadi anaingia huku, mimi namwambia twende.
kwenye issue za magari yani.
Twende, issue za kuzungumza kwenye influencer.
Kwenye influence watu.
Kuwa barozi sijui nini na nini. Mimi nimwambia twende baba. Doto kaondoka. Doto kaondoka, Doto kawa Doto. Safi, Doto anajua kuongea vizuri. Doto ana maneno mengi. Anashindwaje? Yaani na mimi hapa H Baba, si Baba Levo, si Mwijaku. Na kati yeye ana maneno mengi alafu ana maneno ambayo hayaishi kwenye mdomo wake. Alafu Doto ni mstaarabu sana, Doto hajui. Alafu Doto mpole sana. Nataka niombe Doto mstaarabu, Doto mpole, Doto anajielewa. Doto anajua wanaye ni wakina nani. Ukitaka moto nenda kaambia kuhusu H Baba pale. Weka jiongeleshe umbea pale uone. Kwa hiyo hiyo kesi ya mtoto umeleta kwa baba mdogo. Kwa nitaongea na Doto tuone tunalifanyaje hili jambo.
Jambo linaisha.
Jambo linaisha.
Tuzungumzie, nimekuona Mwanza.
Alafu nyinyi hamjui. Kila siku nyinyi mnamuita Doto Magari. Mbona mmuulizi kulu wake kwa wapi? Pacha yake. Mimi nawashangaa kila siku. Kamuulize Issa Tambu atakwambia.
We.
Sasa nyinyi hamjui, ndio maana mimi nawaangalia.
Hebu tuambie ikoje? Tupe hiyo exclusive hiyo.
Mimi mje mnitafute siku moja.
We.
Doto na pacha yake ndio maana anaitwa Doto, kulwa wake mnamjua.
Ni yupi huyo?
Tutafutane siku nyingine.
Safi sana. Kuna dili zinaona unazipromote sana Mwanza kwa nguvu sana. Nataka uniambie baada ya kuona unazipata kwa Mwanza ndo zimekufanya wewe uendelee kukaa Mwanza sana. Nimeona unafanya sana promotion kwenye baadhi ya makampuni pale Mwanza.
Mwanza kwanza ni wasifu Mwanza, ni msifu sana Zongi Plumbing. Yani Zongi ni mtu poa sana kwa sababu kanipa mkataba mkubwa sana.
Tajiri ya Mwanza hiyo.
Tajiri wa Mwanza au huyo ni tajiri mtoto.
Tajiri mtoto.
Bana, kwa hiyo mkataba wake ni mkubwa sana. Nimefanya mkataba na Zongi, nimefanya mkataba na mtu anaitwa
Mwita sijui nini.
Mwita Matelefon. Nimefanya na James Furniture ni OJ.
Furniture hizo ni furniture bora kabisa pale. Nimefanya mkataba na kampuni ya magari pia ya Mwanza, lakini tu niipongeze Mwanza kwa kuwa na mabadiliko. Tulikuwa tumelala sana, lakini sasa hivi wameamka. Ndio kama hivyo nakuwa barozi, ni jambo la kushukuru Mungu. Lakini sintopenda kusahau kutoa shukurani kwa BinaTV kwa upambanaji wao mwanzo mpaka mwisho, na wameifungua 2024 kwa mapambano mazuri. Kwa hiyo usijisifie wewe na ukasifia watu wengine na ukasahau kusifia hata watu wanaofanya kazi na wewe. BinaTV mnapambana sana, hongereni sana.
Asante sana.
Kwa big up. Mwanza kumebadilika bana. Mwanza sasa hivi safi kabisa, makampuni yatoe michongo kwa wasanii.
Yajitangaze kupitia wasanii.
Mimi nitafurahi hata kama usiponipa mimi, lakini ukampa hata kama ni msanii wa Mwanza, msanii wa Dar, lakini kampuni zifanye kazi na wasanii. Umeona mimi leo ni balozi wa Safibet. Mimi leo nafanya kazi na Diamond Platnumz Simba. Siwezi kukuruhusu wewe mbwa uje umzungumzie Diamond vibaya, afu mimi nikae na wewe hapa na kuangalia.
Haiwezekani.
Eti nikimfuata mtu sasa nikimwambia kweli eti lile litakuwa lichawa. Hivyo una akili wewe?
Ngoja tuzungumze hapo hapo kwa Diamond. Alipost kwa yuko single kwa maana ameachana na Zuchu na nini. Wewe hiyo siku ikawa haikaliki. Baadaye akaja akakanusha. Nataka uniambie hiyo situation wewe kipindi unaiona. Ilikuwa nini kilikuwa kinaendelea? Tension ya Mondi inakuagaje hiyo?
Labda niwaibie siri.
Za chini chini.
Mngekuwa mnajua Zuchu anachompa Diamond, hata msingekuwa nazungumza.
We.
Diamond hana pa kukimbilia. Hana pa kukimbilia.
Usiniambie.
Ah, huyo mtoto kafundwa. Yaani Diamond kila kitafuta njia anaikosa kwa sababu kaishafika sehemu alipotaka kufika. Unajua mwanaume utahangaika, kuna kiboko yako yupo tu anakusubiri. Ndio siku zile alivyoandika mimi nikacheka tu, nikamwambia hamumjui Diamond nyinyi, anavyompenda Zuchu na Zuchu anavyompenda Diamond, wao wanapendana. Siku hizo waitana mapacha, Kulwa Doto, yani ishakuwa hivyo, sio baby baby tena, ni Kulwa na Doto, yani washakuwa mapacha. Ukiona penzi limeshawekwa katikati ya upacha, ni Kulwa na Doto. Ndugu yangu, kulitengua ni shida sana.
Kabisa.
Kwa hiyo Diamond watu watahesabu siku, watahesabu siku, watahesabu siku, siku akiamua yeye ataamua yeye, lakini kwa sasa bado yuko na Zuchu.
Kilicholeta taharuki nadhani ni mama yake Diamond kusema kwamba hajaenda kumtambulisha, ni kama wanachezeana na nini. Ile interview ni kama ikawafanya watu kucomment sana. Wewe baada ya kuiona ile, nini kwa kina rotate kwenye
Mahusiano kihalali kidini, kwa sisi watoto wa Kiislamu yanakuambia miezi 3 ni mkeo tayari halali wa ndoa. Yaani miezi 3 kuishi na mwanamke ndani nyumba moja ni mkeo tayari. Kwa Diamond mke wake ni Zuchu mpaka sasa hivi ni mkewe, sababu wana zaidi ya mwaka sasa.
mpaka sasa hivi?
Utasemaje bado ni mtu na mpenzi wake?
Mama ndo anasema hajatambulishwa bado,
Mama anajua anachotaka. Mama afurahie kuona mwanae anafunga ile neno lenye herufi 4, ndoa, kukamilisha hicho tu.
ila kujua anajua.
Hakuna mzazi yote ambaye hapendi kumwona mwanae akifanya mazuri. Mimi ni msifu Mama Dangote kwa sababu ni mama ambaye kwanza mimi nampenda sana yule mama kwa sababu ya kitu kimoja, ni muwazi kwa mwanae. Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Ana zile
Yule mama safi kabisa. Ukimkosea anakuambia umenikosea. Hakupendi sikupendi. Na kukubali na kukubali. Wewe snitch mwanangu, sikukubali sikukubali. Mama Dangote iko sawa kabisa. Kwa hiyo swala Zuchu na Diamond, kiukweli anajua Diamond na Zuchu kwa sababu ni mapacha, ni Kulwa na Doto.
tumalize hiyo.
Kwa hiyo sisi tubakie mashabiki wa kusubiri. Nachojua mimi ndoa ipo karibu, ndo naibia siri.
Au sio? Unyama
Sio au sio? Ndoa ipo karibu, suni tu kinaumana.
we. Au sio? Mimi nikushukuru sana H Baba, najua tumezungumza vitu vingi sana. Mungu akubariki kwa time yako, kwa sababu sio rahisi. Unajua
Hapa nimekuja kula ubalozi mwingine, nadhani sasa ni wiki hii tunatangazwa balozi wa Bosco Pimpa.
we
Hapa nimetoka Mwanza na makampuni 7 yalikuwa yananisubiri.
unakuwa nao uje kufanya nao balozi.
Sema kufika nikaumwa macho na nini, ndio kidogo kusogea, lakini Na kampuni kama 7.
Mashabiki zako wakae standby
Wakae standby kwa sababu mimi nachapa kazi. Katika mabalozi wanaofanya kazi, mimi nafanya kazi. Mimi niko tofauti na wale mabalozi tu wenye majina makubwa, lakini kufanya kazi wanakuwa wamesinzia. Mimi nachapa kazi mpaka unaona makampuni yanaona kazi yetu inaenda kihalali na fedha tulioitoa inaenda kihalali. Mimi ndo balozi bora. Mimi ndo balozi ambaye yani sio mzee. Yani watu wanakuambia ukifanya kazi na H Baba una enjoy. Sasa mimi nafanya kazi yangu.
kabisa.
Wewe umeona hawa Bosco Pimpa sijasaini wala nini, lakini nyinyi tayari sasa nishawaiteni mje hapa.
Unajua unachokifanya.
Hiyo ndo kazi ya balozi.
Kabisa. Wamesha.
Sio mpaka eti ule hela za watu ndo uite watu.
Mimi nikushukuru sana H Baba. Yes I, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Najua umeenjoy sana kwenye exclusive ambayo tumefanya na H Baba.
Baba, nimegeuza sweta leo.
Hivi hii ni kwa nini?
Hii ni style ya kwamba nipone jicho haraka.
Ndio nimeambiwa ndo dawa hiyo.
Ni dawa, alafu nikuchekeshe. Sijaambukizwa na mtu kumwangalia usoni.
Hii umeipataje?
Nimeambukizwa kumwangalia mtu kwenye Instagram akilia kuhusu macho, nikawa namwangalia. Kwa hiyo nimeambukizwa kwa njia ya simu.
Kwa hiyo amini kwamba hivyo vitu vipo.
Macho, nimeambukizwa kwa njia ya simu. Ni msanii toka anambika macho yangu sio imekuaje? Safi jicho akawa anafanya hivi. Nikamwangalia nikaanza kucheka, huyu naye huyu. Kesho yake nikamka nao. Kwa hiyo nimeambukizwa kwa njia ya simu.
Au ukuchukua raundi.
Kesho yake tu nimeamka naumwa, ndani niko mwenyewe. Simu nimeshika mimi mwenyewe hii hapa. Namwangalia yule msanii analalamika kuhusu macho. Alafu mimi mwenyewe tena kesho yake naamka naumwa, sijaonana na mtu yoyote. Hasa nani kaniambukiza? Yule msanii kaniambukiza kupitia njia ya simu.
Hatari sana. Mpaka saa mwingine. Mimi nikushukuru. Bye bye. Okay.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.